Wazabuni walioomba kwa mkoa wa Dar es Salaam tu walikuwa 3,100. Baada ya kurudisha kitabu, waliofaulu ni 3,032. Wao wengine wachache wakawa wameshindwa kujaza kitabu inavyostahili. Kwa mfano, tunamwambia alete leseni kulingana na biashara anayoifanya. Kama anafanya biashara labda ya chakula, nasema leseni yake ionyeshe anafanya biashara ya chakula. Na kuna vingine tunasema labda aweke, kuna vitu tunaitwa TFDA, leseni ya TFDA, kwamba iwepo, uonekane amesajiliwa kulingana na biashara anayoifanya, vigezo vinavyotakiwa ndio vile tunavyoviweka mle. Na hivyo vigezo ndio tunataka avijaze inavyotakiwa ili aweze kupata mkataba. Vile vigezo vinalenga tupate mzabuni mwenye sifa inayostahili kufanya biashara na serikali. Kama sifa anazo, hapo tunaamini kwamba atakuwa yuko sahihi kufanya biashara na serikali. Na kitu kimoja ambacho kama wakala wa huduma ya ununuzi tunapingana nacho kinyume ni swala la rushwa. Swala la rushwa tunapigana nalo na ni wimbo wa taifa wa GPSA. Rushwa hatuitaki, tunajua madhara ya rushwa ambayo kwanza ndio inafanya mtu aweze kupata vifaa dhaifu. Pili, rushwa inaangamiza uchumi wa nchi.